Mpendwa popote ulipo na kusalimu. Ujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia nafasi ili niweze kujifunza pamoja nawe neno la Mungu ambalo ningependa tuliangalie katika wimbo ambao unaimbwa na watu wengi, hasa sana watoto, lakini pia wakati kuna fundisho la mambo ya nyumbani, wimbo huo upendwa kuimbwa, ama wengi wanaojifunza mambo ya nyumbani wanapenda kuimba wimbo huo. Wapendwa, kabla ya kuingia kwenye fundisho litokanalo na wimbo ambao naenda kuleta kwenu, na wasihi kwa jina la Yesu tuweze kuomba. Hebu niombe. Baba, kwa jina la Yesu, takasa midomo yangu ninene atokayo kwako. Na Baba, yale ambayo nitakayonena nikiongozwa na Roho wako yaweze kusaidia wengi watakaosikia na hata watakaotazama video yangu wapate fundisho la kuwafunza ili wajue namna ya kuishi vema nyumbani, hata na pamoja nami pia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, napenda niimbe wimbo huo kisha baadaye nieleze juu ya mtunzi na namna wimbo huo unavyotufundisha tukiangalia pia katika Biblia. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama. Mpendwa, napenda niseme ya kwamba kati ya nyimbo nyingi ambazo nimefanya utafiti kujua watunzi wake, ni wimbo huu wenyewe tu ambao jina la mtunzi halijulikani. Lakini kundi lililoimba wimbo huu baada ya kufunzwa na mtunzi ambaye historia haielezi ama historia haielezi jina lake, kundi hilo lilikuwa linaitwa Super Kings. Hawa Super Kings sio Waafrika, ndio. Lakini nataka niseme ya kwamba hata ingawa mtunzi hajulikani, ila tu tunaojua ni kwamba watoto wanaoimba wanaitwa Super Kings. Kuna Super Kings mahali pengi hata Afrika, lakini watunzi ama waimbaji walioimba mara ya kwanza hawakuwa Waafrika, na mtunzi pia hakuwa Mwafrika, ila jina lake halijulikani. Lakini hata kama halijulikani, kilicho na muhimu sana si kujua mtunzi, ila ni kuangalia ujumbe katika wimbo uliotungwa na mtu tunayemjua ama tusiyomjua. Ndio. Sasa tukiangalia wimbo huu, sehemu ya kwanza inasema kuwa na Yesu nyumbani, nyumba itakuwa na furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha ni nyingi. Ya kwamba Yesu anapokuwa ndani ya nyumba furaha inakuwa nyingi. Kwa nini nyumba inakuwa na furaha Yesu anapokuwa humo? Ni kwa nini?
Na je, furaha hii inawezaje kuja nyumbani, hasa katika ulimwengu huu ambao umeharibika, ambao nyumba nyingi zimekuwa uwanja wa vita, ambao nyumba nyingi zimekuwa ni kichinjio cha kuwaua waume na wake pamoja na watoto? Itawezekanaje kupata furaha katika dunia ya leo ambayo amani hamuna manyumbani? Itawezekanaje? Lakini mpendwa, nataka nikueleze kuna umuhimu wa watu wa Mungu kuomba ili kuweze kuwa na amani nyumbani. Kuna umuhimu wa watu wa Mungu kuomba kuwe na amani ama usalama nyumbani ama furaha nyumbani. Kwa nini? Hebu nikupe tu visa, sio vingi mno. Kwa nini tunahitaji furaha nyumbani? Kwa nini kunahitajika furaha nyumbani? Ni kwa sababu nyumba nyingi hasikaliki. Kwa nini? Na ndiyo pia niseme kuna watu wengi wanaishi na woga, waume na wake wanaishi kwa woga nyumbani. Kwa nini? Hebu niseme hasa zile mboma ambazo waume ni walevi ama wake ni walevi, hakuna furaha, hakuna amani. Kwa nini? Nimesikia mara nyingi mume anaweza kuja akiwa mlevi. Nimesikia watu wengi wakieleza, akina mama wakieleza ya kwamba baba watoto anakuja nyumbani akiwa mlevi, ananikamata mbele za watoto. Yaani mama anakiri ya kwamba mume wake anamkamata mbele za watoto mpaka wakati mama anaposikia mumewe anakuja, kwa sababu anajua ya kwamba atamwaibisha mbele za watoto, anawaambia watoto wakimbie, waondoke mezani, waingie kule kwenye vyumba vya kulala. Kwa nini? Ni kwa sababu mama huyu ana woga wa kuaibishwa mbele za watoto. Sasa kwa kweli nyumba hii itakuwa na furaha? Mama wa jinsi hii atakuwa na furaha? Hapana. Kadhalika pia kuna watoto ambao wanakuwa hawana amani baba anapokuja nyumbani kwa sababu ya kuwachapa na kuchapa mama. Nakumbuka kisa cha binti mmoja, mwanafunzi mdogo, alizoea kuona mama yake akichapwa na baba yake, na jambo hili likamfanya kuwa na msongo wa mawazo. Na ndipo siku moja alipoenda shuleni akaanguka akasirai. Walimu akamngojea, alipopata ufahamu akamuuliza kuna nini? Akasema, nilikumbuka vile baba anavyochapa mama, na jambo hilo limenifanya kutokuwa na amani. Jambo hilo limefanya mawazo yangu kutokuwa na amani, mawazo yangu kuwa na shinda, mawazo yangu kuwa na kasoro. Angalia, kwa nini mtoto alipatwa na shinda ya msongo wa mawazo ambao ulimfanya kusirai na kuanguka shuleni, ama kuanguka shuleni na kusirai? Ni kwa sababu ya baba ambaye alikuwa anachapa mama yake. Kwa hivyo nyumba ya jinsia haiwezi kuwa na furaha. Ndio sababu watoto hawa walipofundishwa kuimba wakasema kuwa na Yesu nyumbani furaha. Kwa nini? Tutakuja ona baadaye. Sasa hebu nilete tu visa kidogo au mambo kidogo tu, siwezi kutaja wengi. Hebu nitaje kwa nini kunahitajika kuwa na furaha nyumbani, na kwa nini baba inge anapokuwa na Yesu furaha inakuwa nyumbani. Kwa nini? Hebu niseme ya kwamba kule Kirinyaga, wapi? Kule Kirinyaga. Kule wapi? Nimesema kule Kirinyaga. Mwanamume akaua mkewe na watoto wake wanne. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamume huyu Mkirinyaga alitaka kuna jinsi binti yake wa miaka 13. Mama akamzuia. Mama alipomzuia baba watoto asina jinsi mtoto wake wa miaka 13, baba kakasirika akamuua mama na akaua watoto wake wanne. Sasa hii inaonyesha nini? Inaonyesha ya kwamba Yesu anahitajika nyumbani. Kwa sababu gani? Tutakuja ona baadaye. Ndio, hebu nilete kisa kingine. Kule Vihiga, mwanamume mmoja akaua mkewe na kisha na yeye akajiua. Kisa kingine. Kule Ongata Rongai, mwanaume ambaye alikuwa ni MCA akaua mkewe na kisha na yeye akajiua. Kwa nini?
Kwa sababu kinacholeta furaha nyumbani hakuna. Kinachofanya nyumba iwe salama ndani ya nyumba hiyo MCA hakikuweko. Sasa kwa nini pia mama akiwa na Yesu nyumba inakuwa salama? Nilete tu kisa kimoja, sitaleta hata vingi mno. Yes. Kule Nairobi mama mmoja aliua mumewe na akaua watoto wake watatu. Nani? Mama anaua mume na anaua watoto aliowazaa watatu. Kumbuka, mama amebeba mtoto miezi 9, anakuja kumuua. Akabeba mwingine, akabeba mwingine, watoto watatu aliowazaa yeye mwenyewe. Bila kuona uchungu anaua mtoto wake. Akaua watoto watatu na mumewe pia akaua. Sasa ndio, sasa kule kule nako Bometi, mwanaume mmoja alipokosana na mkewe akaua watoto wake watatu. Alipokosana na mke, mke akatoroka, akabaki na watoto, akaua watoto wangapi? Watatu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna furaha nyumbani. Baba huyu hana Yesu aletaje furaha. Ndio. Sasa hebu niende kwa watoto. Nakumbuka msemo mmoja nilimtembelea katika hospitali fulani, sitaki kusema ni gani, lakini ni hapa hapa Marekani. Sitaki kusema ni gani, ni hapa Marekani. Mzee huyu kwao nyumbani ni kule Kiambu. Mzee huyu kwao ni kule Kiambu. Alipoenda nyumbani kutembelea watoto, na kabla ya kwenda alikuwa amenunua laptop akatumia kijana yake mwanafunzi wa chuo kikuu. Na alipofika nyumbani akiwa na furaha ya kuona mkewe na watoto wake, yule kijana akaja nyumbani, baba na mama hawajui ya kwamba adui ameingia. Ndio yule kijana akaua baba, akaua mama na ndugu zake wawili na mfanyikazi, wote watu watano. Lakini kwa neema ya Mungu kulikuwa na dada zake wawili walikuwa shuleni. Nadhani maybe pengine ilikuwa ni secondary school. Yes. Hawakuwepo. Hao tu ndio walisalia. Kijana alikamatwa. Na alipoulizwa akasema ya kwamba niliona visa fulani katika runinga vikielezea mambo ya mauaji. Ndio. Waimbaji hawa, mwimbaji alipotunga wimbo ukaimbwa na watoto, wakaimba ya kwamba Yesu akiwa ndani ya watoto nyumba inakuwa na furaha, inakuwa salama. Wazazi wengine wanakuwa na woga kwa ajili ya watoto wao. Hasa kuna watoto wengine walevi wanakuja nyumbani wanavuruga wazazi. Nyumba ya jinsi hiyo haiwezi kuwa na furaha. Nakumbuka kijana mmoja, sikumjua lakini najua baba. Alikuwa amezoea kumpiga baba. Siku moja akaja kuvunja mlango. Alipoingia baba akamchoma na mkuki na akafa. Baba akakamatwa lakini hakufanyua kitu. Wapendwa, nataka niseme pia ya kwamba kwa nini inabidi watoto wawe na Yesu? Kuna kijana mmoja, mama yake ni Mkikuyu, aliua ndugu zake wawili. Kijana akaua ndugu zake wawili wadogo. Nilimuona mama akilia sana sana kwa sababu ya kijana aliyezaa kuua ndugu zake wawili. Inabidi Yesu kuwa ndani ya watoto ili nyumba iweze kuwa na furaha. Yes. Lakini wapendwa, furaha itakujaje? Ndiyo Yesu tunaambiwa ataleta furaha, lakini ni kwa jinsi gani? Hebu tumsikie Yesu akiongea. Ndiyo. Yesu akasema na wanafunzi wake ya kwamba katika Yohana sura ya 14 15 hadi 17, nitasoma Yohana 14 15 hadi 17, tumsikie Yesu akisema ili kusaidia wanafunzi wajue ni jinsi gani wataweza kupata furaha. Injili ya Yohana 14 15 hadi 17 inasema, mukinipenda mtasisika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yesu wapendwa, ni jambo la kusikitisha ya kwamba wahubiri kama mimi, kama mmoja huko sehemu za Meru aliua mkewe na akaua na watoto, mhubiri anayehubiri neno la Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu hajatambua ya kwamba ili aweze kuwa na upendo, upendo ambao unavumilia, upendo ambao unasamehe na upendo ambao una huruma, inampasa kumpokea Yesu. Kwa nini? Yesu anasema ya kwamba tukimpenda, tufuate amri zake, atamuomba Baba naye atatupa Roho. Sasa huyu Roho atafanya nini? Tukipewa huyu Roho atafanya nini? Enda pamoja nami katika kitabu cha Wagalatia. Wapi? Wagalatia 5:22. Ndio, huyu Roho ambaye Yesu anampeana kwetu, Roho ambaye Yesu atamtoa kwetu wakati tutafuata amri zake, atafanya nini kwetu? Sikia sasa wapendwa. Wagalatia 5:22 nasema, lakini tunda la Roho ni nini? Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ni ya kwamba huyu Roho ambaye Yesu alisema atamtoa na akawaambia wanafunzi wake ya kwamba sitawaacha kama mayatima bila msaada, ila nikienda nitamtuma Roho kwenu, na huyo Roho atakayekuja kwenu mkimpokea yeye. Baada ya kumpokea Yesu, maana yake ukishampokea Yesu, Yesu huyu anakupatia Roho ambaye aliahidi ya kwamba atamtuma na ambaye alitokea siku ile ya Pentekoste. Roho huyu akiwa ndani yetu, yeye atazaa matunda, au kwa njia nyingine atatupatia upendo. Nini lingine? Atatupatia furaha. Ndio wimbo huo watoto unasema ya kwamba furaha nyumbani. Yesu akiwa nyumbani, furaha nyumbani, furaha nyumbani. Baba akiwa na Yesu, furaha nyumbani. Mama akiwa na Yesu, furaha, na nyumba itakuwa salama. Yesu akiwa ndani ya watoto, nyumba itakuwa salama, itakuwa na furaha. Furaha hii ni ya nani? Na itaonekanaje? Itaonekana kwa njia ya Roho akisha kuingia ndani yako, ndani yangu, atanipatia furaha, atakupatia furaha, atakupatia upendo unaosamehe, atakupatia upendo ambao unafadhili, una huruma. Yes. Alafu tena na Roho huyo atakufanya kuwa mwaminifu, mama kwa mumewe, mume kwa mkewe. Kwa maana visa vingi vya mauaji vinatokea kama mume anamshuku mkewe anatembea na watu, kama mama anashuku mumewe anatembea na watu au na wake wenyewe. Jambo hili pia linaweza sababisha mauaji, lakini kama uaminifu upo, na utapatikanaje? Utapatikana kwa njia ya Roho. Naomba nirudie tena. Uaminifu utapatikana kwa njia ya Roho. Roho akiwa ndani yangu atanisaidia kuwa mwaminifu kwa mke wangu na kwa watoto wangu. Roho huyo atampa mke wangu uaminifu. Watoto watapewa uaminifu. Sikia, mtoto anaua mzazi, watoto wanaua wazazi, watoto wanaua ndugu zao. Kwa nini? Hawana upendo ule utokanao na Roho. Hawana huruma inayoletwa na Roho. Hawana uaminifu wa kuaminika. Si waaminifu kiasi ya wazazi kuwapenda na kutowaogopa. Yes. Sasa hebu tuendelee mbele na maandiko. Anasema, lakini atakujaje tena? Enda pamoja nami katika Injili ya Yohana sura ile ya 16. Kipi tena kinahitajika? Ndio Yesu atatupa. Lakini sharti la kupewa lingine ni lipi? Injili ya Yohana 16 na lile fungu la 24 inasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Hatupati furaha, hatuna furaha nyumbani kwa sababu hatuombi. Lakini Yesu anasema hampati furaha kwa sababu hamuombi.
Kwa hivyo tunatakiwa kumuomba Baba kwa jina la Yesu. Maana tunastahili kuomba Baba kwa jina la Yesu atupatie furaha. Na furaha hii nayo haitakuja tu hivi hivi, ila italetwa na Roho ndani yetu. Ndio. Sasa ni jambo gani tena lingine? Tunahitajika kuwa na amani. Nyumba inahitajika kuwa na amani. Lakini amani hii itatoka wapi? Enda pamoja nami katika Yohana sura ya 17. Samahani. Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Nirudie tena, Yohana 14:27 inasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu atatupa amani. Nyumba itakuwa na amani kama Yesu anatawala kwa njia ya Roho. Baba atakuwa na amani kwa watoto. Watoto watapenda baba, watoto watapenda mama, maana ni mtu wa amani. Watoto watapenda wazazi, maana wao ni wa amani, sio watoto wachokozi. Ndio. Lakini kumbuka pia kuna watoto wengine ambao wanakuwa mzigo kwa wazazi. Wanapiga wenzao, wanapiga majirani. Vijana wanakamata binti za wenyewe, wanawatia mimba, wanawakana. Jambo hilo likiwajia wazazi, wanakuwa hawana amani. Lakini Yesu anasema anataka kukupa amani. Yesu anataka kunipa amani ambayo ulimwengu hauwezi kupeana. Sasa wapendwa, bila kuongea mengi, hebu niende katika Wafilipi. Amani hiyo pia inatoka wapi? Niende Wafilipi, ni ile sura ya kwanza na lile fungu la pili inasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Amani itakuwa kwetu. Inaotoka kwa nani? Inaotoka kwa Baba na Yesu Kristo. Itakuwa kwetu. Lakini amani hii lazima tuiombe. Ndio. Lakini sasa wapendwa, tufanyeje tena? Enda pamoja nami Wakolosai sura ya 3 na fungu la 8 inasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Tuweke mbali hasira, maana hasira ni hasara. Hasira ikiwa ndani ya baba anaweza kumdhulumu mama. Hasira ikiwa ndani ya baba atamchapa mama. Hasira ikiwa ndani ya mama ataua mume wake, ataua watoto wake. Mauaji mengi yanasababishwa na hasira. Ndio maandiko yanasema wekeni mbali nini? Haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Kuna matukano, unaweza ukatukana na mtu ukakasirika. Mama anaweza tukanwa na mumewe akakasirika. Mume anaweza tukanwa na mkewe akakasirika. Watoto wanaweza tukanwa na wazazi wakakasirika. Kwa hivyo matusi yanaweza kusababisha hasara, hasira. Matusi yanaweza kusababisha hasira. Sasa tufanye nini? Tumeambiwa tuweke mbali hayo yote. Tuweke mbali hayo yote. Sasa tutayawekaje? Sisi wenyewe hatuna nguvu. Ndio sababu Yesu anasema, sasa kama tumelemewa na hasira, kama tumelemewa na maovu ya kila namna ndani yetu, anasema njoni kwangu. Kwa nini? Anataka kutupumzisha na tutie nira yake. Enda pamoja nami nikimalizia Mathayo 11:28 inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tutapata raha, tutapata furaha ndani yetu. Lini? Tukimwendea Yesu. Unaweza kuwa umelemewa hasira, matusi, kuna maovu unajaribu kuacha unashindwa. Yesu anasema njoo, atakuondolea hayo yote. Na ingawa pia umefanya makosa mengi yanakutia wasiwasi, unakuwa huna amani. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 inasema, tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe. Mpendwa unayenisikiliza, unayenitazama, ninaomba kwa jina la Yesu, enda pamoja nami kwa Yesu. Tumweleze ya kwamba tumelemewa na hasira. Hasira ambayo inasababisha mtu kuua bila kukusudia ama bila kupenda. Atuondolee hasira hiyo, twende kwake.
Tukiwa na mioyo ya toba, tunyenyekee kwake, na hakika Yesu atatupokea. Maana anasema wote wajao kwangu au wote wajao kwangu sitawatupa nje kamwe. Na hakuna hata mmoja ambaye Yesu anaweza kumsahau. Hakuna hata mmoja ambaye Yesu anaweza kumtupa nje. Ndio, mwimbaji mwingine akaimba wimbo akasema hakuna rafiki kama Yesu. Ni wimbo nambari 44 katika nyimbo za Kristo. Na alafu tena anasema fungu lile la tatu anasema aliyesahauliwa unaye, hakuna, hakuna mkosaje asiye mpenda, hakuna, hakuna, Yesu wajua shinda zetu, daima ataongoza, hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna rafiki kama Yesu. Unapomwendea atakupatia moyo wa amani, atakupatia moyo wa furaha kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Atakufanya kuwa mvumilivu kwa familia yako. Awe ni baba, awe ni mama, wawe ni watoto, atawapa furaha kamili na nyumba itakuwa salama na nyumba itakuwa mfano wa mbingu ndogo. Mwimbaji anasema hakuna mkosaji asiyempenda. Hakuna, hakuna. Na hakuna hata mmoja ambaye anaweza akamsahau. Sasa mbona tunasumbuka? Mbona hatuna amani nyumbani? Ni kwa sababu hatujampokea Yesu. Hebu niombe ndio Yesu atupatie amani nyumbani kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Baba, kwa jina la Yesu namwombea msikilizaji mpendwa na mtazamaji. Tusaidie kukupokea wewe Yesu ndani yetu, ili kwa njia ya Roho wako Mtakatifu utupatie furaha. Ufanye nyumba zetu kuwa nyumba za amani. Lolote linalosababisha furaha kutopatikana, lolote linalosababisha amani kutokuwepo, tunaomba uliondoe ndani yetu. Utusaidie kufanana nawe, tubadilishe tufanana nawe, tuwe na roho ya kupendana. Kifamilia tupendane, hata tupende majirani zetu. Tukubali kupenda na kufuata amri zako, ili umuombe Baba tupe roho. Tunahitaji huyo roho atawale ndani yetu, alete yale matunda tisa ndani yetu ambayo ni upendo, furaha na amani na mengineyo. Baba, naomba wewe nikiamini umesikia. Msikilizaji na mtazame mpendwa, kama kuna yeyote ambaye hana amani nyumbani, naomba Baba ushuke katika nyumba hiyo kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, tawale nyumba hiyo, ufanye amani kuwa ndani ya nyumba hiyo kwa wingi. Baba, asante kwa kuwa umesikia leo nimeomba, nisaidie hata siku nyingine kuleta neno la kuwafaa ndugu na dada, kuandaa kwa ajili ya ufalme wako pamoja nami. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, ninaomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mengi ambayo nimefundisha kwa njia ya nyimbo, utapata mengi ambayo nimefundisha ya familia, makosa ya waume na wake na namna ya kuyarekebisha. Utapata hayo yote. Tembelea channel ya YouTube yangu. Lakini pia ukitaka nifundishe neno liingie kwa simu yako mara moja, hata kama imefungwa, naomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe, kwa sababu ninajua ya kwamba ninapofundisha saa hizi, nikimaliza kufundisha na nitume kwa YouTube, neno hilo litaingia kwenye simu yao mara moja. Mungu akubariki na akutendee mema. Na ninaamini kwa neema ya Mungu atanileta tena kukutana nawe. Asante.